Na Pacome wa mchongo, mau vipi?
Shwari kabisa.
Umeona mnyama anafanya shughuli?
Bwana, unajua kwenye sherehe yoyote wanakuja wanafiki, wanakuja washenga. Unajua mnapomwozesha mtu wanakuja washenga, wanakuja wanafiki, wanakuja wachawi. Sasa sisi ni wachawi, tulikuja leo kuhakikisha kwamba mtani hapati zile pointi ngapi, zile pointi 3. Kwa sababu sisi tuna pointi 27, yeye alikuwa na pointi 28. Sasa bahati mbaya sana uchawi wetu umebuma.
Kwa leo umekuja kama mchawi kabisa.
Kama mchawi kwa kweli. Lakini uchawi umedunda.
Lakini uchawi umedunda.
Naona Ateba wamepewa tena penalti. Simba sio wabaya sana. Wakiona wapewa penalti hivi, wanakuwa sio wabaya sana. Au wakiwa wanacheza mechi kama dakika 100 hivi kama walivyocheza pale ile ya nani, sio wabaya. Kwa hiyo wamepata penalti, wame papatu papatu wameshinda. Hatuna namna.
Na mtani anakuambia kwamba msimu huu lazima achukue ubingwa yeye. Wewe una lipi la kumwambia?
Hapana, ubingwa labda achukue vikombe vya nani, vya kahawa, lakini ubingwa ni wa kwetu. Ubingwa wa NBC ni wa kwetu sisi. Kwa hiyo sisi tutachukua ubingwa, wao wataendelea kufanya mambo wanayoyafanya.
Lakini wanasema kwamba wao wanaongoza ligi na wamekupita kwa pointi. Vipi una vipi kwa
Moja moja, pointi moja. Lazima malizie sema wametushinda kwa pointi moja.
Lakini wanasema wewe wenyewe wanachojivunia kwamba wamekupita pointi.
Moja moja. Kwa hiyo tutakutana naye yeye, sitaichukulia kwake. Kwa sababu naamini kwamba anaweza akapapatu papatu akashinda mechi zinazobaki. Na sisi tutachukua pointi moja, tutaichukulia kwake.
Vipi lakini kesho wenyewe mnatoka dhidi ya Mashujaa?
Sasa ukiuliza makofi polisi tena. Yaani sisi lazima, kwa sababu sasa hivi unaona yule Mjerumani ndiye pamba moto. Tumeanza kushinda game ya nani, game ya pale ya Lubumbashi ndio tumeanza, ndio kaanza kazi. Kwa kama vile vitunguli vilikuwa vishaanza kazi pale Lubumbashi. Kwa hiyo tumeanza kazi, kesho tunashinda kama kawaida.
Kwa Mashujaa kesho hatoki kabisa.
Yani hatushindi njaa wala hatutoboi pua. Maana kwa jamaa wangu mmoja anasema kwamba sisi eti kutoboa ambaye tutoboe pua au kushinda tushinde njaa. Sisi tunashinda magoli.
Lakini mashabiki wa Simba wanasema kwamba kesho lazima Mashujaa awatungue na gap la pointi litazidi kuongezeka kutoka 1 na kuwa 4 kabisa.
Nne hapana. Hao mashabiki wa Simba, unajua siku zote mtu akizaliwa anakuwa Yanga. Akishaanza kuchanganyikiwa ndiye anakuwa Simba. Kwa hiyo wanachokiongea ni kwa sababu sisi tushawafunga game 4. Wao ndio tunawafungaga. Kwa hiyo wanalialia tu. Hawana la kusema. Hawatuwezi. Sisi leo kesho tunashinda, si hapa hapa. Mimi tiketi yangu tayari ninayo hapa. Yaani nishakata tiketi hapa, kadi yangu hii hapa.
Kesho Mashujaa kuja kumuua kabisa.
Shaikata. Mapema. Mimi hapa asubuhi mapema. Game zinacheza saa 10 asubuhi mapema niko hapa. Natengeneza mazingira. Kwa hiyo tunashinda asubuhi. Yaani kabla maaskofu hawajakusanya sadaka ya kwanza, ile misa ya kwanza tunakuwa tushashinda.
Bwana, asante sana.
Asante sana. Tuko pamoja sana Manara TV.
Ndio.
Watu wote wakaangalia Manara TV kwa sababu ndio uhakika. Unajua Manara TV siku zote mpo uwanjani. Mimi sinawaona. Na Manara ndio bingwa kabisa. Mwambieni kabisa Haji Manara. Sisi tuko naye, tunampenda sana. Haji Manara tunakupenda sana. Washabiki wa Yanga sisi tunakupenda sana. Kwa hiyo tuko pamoja na wewe na Manara TV tunaiona inafanya kazi nzuri sana. Inakuza vipaji, inatoa habari za uhakika na inakuwepo uwanjani. Kwa sio habari za kuunganisha unganisha. Kwa sababu Manara TV, Manara TV, Manara TV. Mnaenda ka subscribe hapo kwa Manara TV afu minya kile alama cha kengele habari. Mimi nishakiminya. Mimi habari zote za Manara TV naziona. Na Manara akifanya kitu mimi nakiona.
Asante sana Pacome.
Tunampa hai sana shemeji yetu wa Manara. Karibu sana.
Asante sana.